Kuwawezesha wahitaji wa miguu bandia kuweza kupata viungo hivi kwa ajili ya kuwasaidia katika shughuli mbalimbali za kila siku. Mheshimiwa Waziri, nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kukushukuru kwa niaba kwa kutenga muda kuja kujumuika nasi, tukiamini kabisa uwepo wako hapa una maana kubwa, kwa sababu serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekuwa ni serikali ya kujali sana wanyonge, lakini vile vile imeonyesha mwelekeo mzuri wa kuwasaidia watu wenye ulemavu. Hivyo tuliona uwepo wako hapa leo utatusaidia sana katika mambo mengi ambayo yanawagusa watu wenye ulemavu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Kamal kwa kuamua pia kuja katika mkoa wetu wa Dodoma na kutusaidia. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana wakati nikiwa naibu wako ulinielekeza nikuwakilishe pale Oysterbay Dar es Salaam wakati wanatoa miguu kwa watu wenye ulemavu, na baada ya kuona jambo lile zuri, na mimi kama mwakilishi wa eneo hili niliwaomba kwamba na Dodoma pia tunao changamoto hiyo, tunao wananchi wetu wengi ambao tungefurahi kama wangepata huduma hii. Walikubalia ombi hili na wakaja wakawapima pale hospitali ya General, lakini bahati mbaya sana katikati hapa, kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wa kampuni, basi ilichukua muda mrefu kidogo, lakini leo nina furaha ya kwamba jambo hili linakwenda kukamilika. Nawashukuruni sana Kamal Industries, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri, leo watanufaika zaidi ya watu 50 hapa siku ya leo, ambao tunaamini kabisa kwamba viungo hivi vitawasaidia kwenda kubadilisha maisha yao, watapata nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali kwa urahisi, na itasaidia pia katika kubadilisha mfumo wa maisha yao, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, asilimia kubwa ya hawa ambao tunao hapa siku ya leo ni watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, lakini kwa msaada wa miguu hii manake wataweza pia kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi. Lakini pia nichukue fursa hii kutoa rai kwa ninyi wote ambao mpo hapa. Serikali imetutengea 4% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo. Tutumie fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yetu na kupata mikopo hiyo itusaidie katika kukuza uchumi wetu. Imekuwepo changamoto, Mheshimiwa Waziri, ya kuwapata watu wote kwa mara moja, lakini nitumie fursa hii kuwaomba, kwa sababu sisi tayari tuna namba zenu, utaratibu mzuri. Nataka nitumie ofisi yangu ya mbunge kuona namna ambavyo nitaweka pia pamoja mnufaike na mikopo inayotolewa na jiji ili mjiimarishe kiuchumi. Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, jambo linalofanyika hapa leo ni jambo la kimungu. Hii ni huduma ambayo inawagusa maisha ya watu, ni jambo jema. Na mimi katika ofisi yangu kama ambavyo nilianza nanyi, nitaendelea pia kushirikiana nanyi kuhakikisha tunatatua changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, hapa kuna watu wazima sana, kuna vijana, lakini vile vile kuna watoto, na mmoja ya mtoto ambaye nitaka nimsemee ni mtoto Christopher. Christopher, wakati nimekwenda kupata matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa, nilikuta siku hiyo madaktari wameamuru kwamba akatwe miguu yote miwili. Christopher ametokea wilaya ya Bahi. Nikiwa pale nikakuta wazazi wake wote wamekata tamaa, wakawa wanalia, na Christopher mwenyewe akawa yuko pale haelewi kinachoendelea, lakini wazazi wakawa wamekata tamaa, wakaona kama ndo mwisho wa Christopher. Mheshimiwa Waziri, niliwaahidi ya kwamba nitamsaidia Christopher kwa kumtafutia miguu ya bandia, lakini vile vile nikamtoa kule wilayani Bahi na nimemleta hapa mjini, nikamtoa kwenye shule ya kawaida. Hivi sasa anasoma Fountain Gate Academy na anafanya vizuri sana.
Darasani, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa nafasi yake kule shuleni miguu hii itamsaidia sana ili aweze kuendana na kasi ya wanafunzi wenzake. Hivyo nataka tu niwahakikishie wote ya kwamba mimi kama mbunge wenu nitaendelea kuwahudumia kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia uwezo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.